Na katika nafasi ya kuchangia niliweza kuchangia baadhi ya maeneo mbalimbali, lakini hasa katika eneo kubwa ambalo nilitamka kwamba lina vipengele zaidi ya 10 katika changamoto ya utekelezaji wa mifumo ya utumishi na dhana ya utawala bora. Nadhani hapa ndio hasa ambako wakati nikiwa nachangia muda ukawa hautoshi na ikapelekea kwamba nikaishia pale ambapo niliweza kuishia. Lakini niweze tu kusema kwamba na nataka kurejea hapa kidogo kwamba changamoto za utekelezaji wa mifumo ya utumishi na dhana ya utawala bora katika nchi yetu, kama nilivyoeleza ndani ya bunge na hapa kwa muhtasari wake, kwamba ukisoma ilani ya uchaguzi, ukiangalia utekelezaji wa sasa ambavyo unavyoendelea, utabaini kuwa nchi yetu kwa sehemu kubwa tumeshaacha misingi ya utawala bora, na utaona kwamba kuna ukiukwaji mkubwa. Yani unaweza ukaona sasa hivi utaratibu wa katiba, utekelezaji wa katiba, sera, lakini na sheria zingine zote za nchi unaona ambavyo zinavyokiuka. Kwa hiyo watu wamefika mahala hasa wanaona ni kama jambo la kawaida, lakini kama taifa sisi ni lazima kufanya tathmini upya ya kuijua hii mifumo yetu ya utumishi wa umma na utekelezaji wa misingi ya utawala bora. Na niwaomba waheshimiwa wabunge katika hili eneo ni lazima tulimulike kwa macho yote, kwa sababu tukiacha huu mzaha, watu wanavunja katiba tunawaangalia, watu wanavunja, wanaondoka kwenye utawala wa sheria wanaenda kwenye utawala wa utashi wao tunawaangalia, lakini na wakiendelea hivi kuivunja hii misingi ya utawala bora tunawaangalia. Mwisho wa siku hili taifa letu ambalo linastawi vizuri sana litaanguka, litakuwa ni failed state kwa sababu ya huo mambo hayo ambayo kila jambo katiba inavunjwa, sheria zinavunjwa, mnaangalia. Kwa hiyo ni lazima kama taifa na tutangaze upya kabisa hii vita kubwa, kwa sababu ukishasikia mahala panazungumziwa kuachwa misingi ya utawala bora, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu wanafanya dhuluma hawachukuliwi hatua, watu wanafanya uonevu hawachukuliwi hatua, baadhi ya watu wanaonea wenzao hawachukuliwi hatua, baadhi ya watu hata watendaji wa serikali wanafanya dhuluma kwa wananchi hawachukuliwi hatua, lakini pia wizi, rushwa na ufisadi vinaendelea nchini, alafu hakuna hatua inayochukuliwa. Ndio samale ya watu kuacha mfumo wa utawala bora. Sasa kwa nini mfumo wa utawala bora uachwe? Mfumo wa utawala bora unaachwa kwa makusudi, kwa sababu watu wanataka kufanikisha maslahi yao binafsi. Hauwezi ukakuta mahala ambako utawala bora umeachwa katika mahala ambako ni utashi wa umma. Maslahi binafsi ya watu yakiingia, maslahi binafsi ya watu ndio mahala ambako utakuta kwamba maslahi ya umma yamepotea, na hapo ndipo utakapokutana na hayo mengine yote niliyoyataja. Na nilipenda sana kumrifaa Mwalimu alipoona vita kubwa na alipokuwa anatutangazia vita ya kupambana na uvamizi wa majeshi ya Nduli Idi Amin ile tarehe 2 Novemba mwaka 1978, alisema maneno haya na napenda sana kuyarejea kwamba tunayo kazi moja tu Watanzania sasa ni kumpiga ndugu Nduli Idi Amin. Uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo. Tunataka dunia ituelewe hivyo kwamba hatuna kazi nyingine, na tunaomba marafiki zetu wanaotuambia maneno ya suluhu waache maneno hayo. Mwisho wa kunukuu maneno haya Mwalimu. Na sisi kama taifa, hii vita kubwa hii ya watu kukimbilia kuvunja misingi ya utawala bora, kukimbilia kuondoka kwenye utawala wa sheria, utawala unaosimamiwa na katiba, utawala ambao unazingatia haki za binadamu, na kuachana nao na kuanza kufanya utaratibu wao wanaojua wenyewe, ni lazima hili jambo tulikatae kama taifa kwa nguvu zote, ili kurejesha ustawi wa taifa letu na kuhakikisha kwamba wananchi wanatendewa haki. Sasa kwa kifupi sana, labda kipengele cha kwanza, nini nimeainisha katika haya maeneo 10 ambayo nayoyazungumzia kama ni changamoto ya mifumo ya utumishi, lakini pia ni changamoto ya utekelezaji wa utawala bora. Maslahi duni ya watumishi wa umma. Watumishi wetu wa umma tunaona wanafanya kazi usiku na mchana, na hasa hizi kada za chini. Ukiwakuta hawa watendaji wa kata za chini hawa walimu, wauguzi, waganga, vyombo vya ulinzi na usalama, watendaji wa vijiji na kata, maafisa misitu, maafisa kilimo, mifugo, uvuvi, maafisa maendeleo ya jamii, madereva wa huduma na kadhalika. Hawa mishahara ambayo tunayoendelea kuitoa sasa hivi na ukilinganisha na mfumuko mkubwa wa bei tulio nao kwa sasa, watumishi hao wanahangaika sana, kwa sababu Fedha wanazopewa haziwezi kutosheleza mahitaji yao, na kama haziwezi kutosheleza mahitaji yao hawawezi kupata utulivu, na kama hawawezi kupata utulivu hawawezi kutoa huduma inayostahili. Sasa kama mganga hawezi kutoa huduma inayostahili, mwalimu hawezi kutoa huduma inayostahili, wauguzi hawezi kutoa huduma inayostahili, unategemea nini kwenye taifa? Kwa hiyo ni lazima lakini tujiulize, kama tunapata hatua kubwa, uchumi wetu unakuwa, bajeti tunatenga, kwa nini tunashindwa nini kuwalipa mishahara mizuri watumishi wetu? Nini kinachotufanya tushinde kuwalipa mishahara mizuri? Lakini siku nyingine tunawakopa mpaka hata likizo zao, tunawakopa hata maslahi yao. Wameenda kufanya kazi, wameenda kusahisha mtihani, wameenda ziara ya kikazi, wanakopwa masurufu yao ya safari, kwa sababu ambazo na zenyewe hazieleweki. Kama bajeti tulibajeti, kwa nini wakopwe? Kwa nini waendelee kuumia kiasi hicho? Kwa hiyo kama taifa ni lazima tuhakikishe kwamba hizi changamoto tunazitatua. Na kwa bahati mbaya nimeangalia hata kwa taarifa ya waziri mwenyewe wa utumishi pamoja na utawala bora, hili jambo pamoja kwamba ni changamoto kubwa sana, lakini hajaliongelea mahala popote. Kwa hiyo hivyo basi bunge hili ni lazima lichukue nafasi yake ili kuhakikisha kwamba kamwe watumishi wetu wa umma wasiendelee kunyanyasika, wasiendelee kunyanyasika katika taifa lao. Lakini changamoto ya pili ni swala la kikokotoo cha mafao ya watumishi wa umma. Kikokotoo hii kimelalamikiwa na wabunge wengi, na mimi sitaki kurejea hata malalamiko ya wale wabunge. Ninachotaka tu kusema kwamba waziri mkuu alisema wanaenda kujadiliana kama serikali, lakini wabunge tulishasema sana kuongelea jinsi ya watumishi wa umma kutokuridhishwa na mchakato wa kikokotoo hiki cha mafao ambayo kinachofanyika hivi sasa. Sasa kwa sababu tumeshazungumza sana na serikali tumeshaiambia sana. Mimi ninachoweza kuwashauri wabunge wenzangu, ikifika wakati wa kupiga kura ambako tutapiga kura ya ndio na hapana, kama serikali hawajaleta majibu sahihi kuhusu hili swala la kikokotoo, sisi wabunge tutoke ndani ya bunge, tumwache waziri mkuu pamoja na mawaziri wapitishe bajeti wenyewe. Sisi tusiingie kwenye hiyo dhambi ya kwenda kuwaonea watumishi wetu, watumishi ambao hawa wanajitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba taifa hili linapata ustawi. Kwa hiyo bunge hili lisikubali kuingia huko, na badala yake sisi kama wabunge, kama serikali hawatatusikia mpaka kwenye kuhitimisha bajeti, sisi tutoke nje, alafu tumwachie waziri mkuu na mawaziri wapitishe wa bajeti, sisi wabunge tutoke nje ili kuweka rekodi sawa na kuonyesha kwamba tunachukizwa na haya ambayo tunayoyaleta serikalini halafu hayasikilizwi, huku yanaenda kuwaonea na kuwanyanyasa watumishi wetu wa umma. Swala la tatu ni mkanganyiko wa mifumo ya kiutumishi ya umma. Hili nililieleza vizuri, nadhani nilipata fursa ya kulielezea vizuri, na katika kipengele hiki nisingependa kulirejea sana. Labda niende kipengele cha nne ambacho ilikuwa ni kutokutolewa taarifa kamili ya kifo cha Rais Magufuli. Baada ya kusikiliza kwa kina maelezo ya mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Salvatory Mabeyo aliyoyatoa tarehe 16 Machi 2024, nimeshawishika na ninawashawishi wabunge wenzangu kuruhusu kuunda tume huru ya kuchunguza utata wa kifo cha rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili kumtendea haki hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini na watu wengi waliotajwa aidha kwa wema au kwa ubaya katika swala hili linalohusiana na kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia tume hiyo itabaini pia hata watu waliokataa kuapishwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ilikuwa ni takwa la kikatiba. Kwa hiyo kwa mambo ambayo yaliyosemwa tena na taasisi ambayo sio ya kutiliwa mashaka na mtu ambaye sio wa kutiliwa mashaka, kuna haja ya hii tume kuundwa, na hii tume itatuletea taarifa zote za mambo yaliyopo katika hili jambo au mambo yote ambako kuna katika mambo ambayo yanayozungumza sasa utata wa kifo cha huyu kiongozi wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Jambo la tano ni kupuuzwa maagizo ya viongozi. Nilisema sana mle kwa kusisitiza kwamba hivi sasa imefika mahala viongozi maagizo yao yanapuuzwa. Makamu wa rais maagizo yake yanapuuzwa, waziri mkuu maagizo yake yanapuuzwa, na kwamba hapa mtakumbuka ni majuzi tu hapa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mradi kule, katika mradi wa nadhani wa Same Mwanga Korogwe, Same Mwanga Korogwe, ambako mradi huu umechukua leo miaka 10 kujengwa. Mpaka alipofika pale akawaambia kama huu mradi hautakamilika kufikia Juni, kama mradi huu utakuwa hujakamilika kufikia Juni, mimi nitaacha kazi. Ndio maneno aliyosema. Maana ni kwamba ameagiza, anaona kabisa kwamba kuna shida ya watu kutekeleza maagizo ya viongozi. Lakini nilitolea hili swala la pili, nilitolea mfano ambalo na sisi kama taifa tusikubali viongozi wetu wakafikishwa hapo kwamba yani mtumishi tu wa umma anaweza akakataa kupokea maagizo ya viongozi wakuu mpaka akafikia hata hatua ya kutoa kauli nzito kama zile. Kwa hiyo kama taifa tusikubali mambo haya yakaendelea kutokea ya kuwafedhehesha viongozi wetu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, huyu waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyosema humo ndani ya bunge, alitoa maagizo 12 ya kuzuia wananchi kuonewa, ya kuzuia operation zinazoendelea zinazofanywa hasa eneo hili la wahifadhi, ambalo zinafanyika operation kinyume cha sheria, watu wanavunja sheria, watu wanapigwa, watu wanauawa, watu wananyang'anywa mifugo yao, watu wanapigwa faini ambazo ziko nje ya sheria. Na mambo haya licha ya waziri mkuu kutoa kauli bungeni na kuliambia bunge na kuagiza watendaji wote wa serikali kuacha mara moja operation hizi zinazofanyika, ambazo moja, kwanza zinakiuka utawala wa sheria, lakini pili zinakiuka haki za binadamu, lakini tatu zinakiuka hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zina maonevu makubwa na zina dhuluma makubwa. Akaagiza utaratibu gani ufanyike katika maagizo 12 ambayo aliliambia bunge. Na baada ya kuliambia bunge hayo kufanyika tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka wa 2023, watendaji hao wa serikali hawakuacha, operation ziliendelea, na hata mawaziri wao wa kwenye sekta manake walibariki operation zile ziendelee. Wananchi wameonewa, wananchi wamepigwa, wananchi wamefilisiwa mifugo yao, mifugo yao imeuzwa kiholela. Lakini bado pamoja na waziri mkuu kutoa maelekezo yake hayo, lakini bado operation ziliendelea. Na hata waziri Mheshimiwa Spika alipotaka kuleta taarifa sasa juu ya mambo haya ambayo yaliyofanyika tarehe 3 Mei mwaka 2023, baada ya kuleta taarifa hizo na taarifa zangu kuthibitika kwamba zilikuwa ni taarifa za kweli, bado operation hizo ziliendelea. Bado operation zile ziliendelea na mpaka sasa hivi, na wote najua mmewasikia mbunge Esther Matiko, lakini mheshimiwa mbunge wa Ngorongoro Mheshimiwa Emmanuel Ole Shangai, ambao wote mmesikia manunguniko hayo makubwa. Kwa maana hiyo operation hizo mpaka sasa hivi zinaendelea kufanyika. Sasa hawa watumishi wa umma, hawa mawaziri wenye sekta hizi na hawa watumishi wa umma katika hizi sekta, waziri mkuu alishakataa, bunge likatoa kwamba Mpina alikuwa sahihi na dokumenti zake alizoziwasilisha bungeni kwamba Mpina alikuwa sahihi, lakini bado operation zile zikaendelea na kwamba baada ya hizo operation kuendelea, wananchi mpaka sasa hivi wanaendelea kuonewa na wanaendelea kutendewa hayo mambo ambayo tunayalalamikia siku zote. Na ndio maana hapa bungeni nikasema kama nchi yetu hii, nchi inayozingatia utawala wa sheria, nchi inayozingatia utawala wa misingi ya utawala bora, hatuwezi kukubali hili jambo likaendelea. Bunge linazungumza halisikilizwi, viongozi wakubwa wanazungumza hawasikilizwi. Na ndio maana mimi nikasema kwamba, na hata nilipokuwa bungeni, kwamba haya mambo sasa hivi ukienda kwa mfano, ukienda huko Ngorongoro, ukienda huko Tarime, ukienda huko Kaliua, ukienda hata huko kwangu Meatu, bado mambo yanaendelea. Watu wanapigwa faini ambazo haziko kwenye sheria, watu wanaendelea kuonewa licha ya kuyakataa kwa kiwango hicho. Sasa kama hawa watumishi, kama hawa mawaziri wanazozilinda hizi sekta hawawezi kuondoka kwenye nafasi zao wala hawawezi kuwajibika. Kama mheshimiwa waziri mkuu yeye ametoa maagizo, bado mawaziri wake chini ya sekta wanadharau maagizo hayo, bado watumishi wa umma walioko chini ya hizo sekta wanadharau maagizo hayo, basi ni wajibu wake wa yeye kujiuzuru, kwa sababu kama huwezi ukawa ukaendelea kuwa waziri mkuu huku unadharauliwa na watumishi wako unaowaongoza. Ukidharauliwa na watumishi wako unaowaongoza, maana yake kwamba umeshapoteza sifa za kuwa waziri mkuu. Huwezi tena ukapata uhalali wa wewe kuendelea kuwa waziri mkuu wakati watumishi walioko chini yako wakiendelea kudharau maagizo yako. Wakidharau maagizo yako, maana yake huwezi kutimiza majukumu yaliyoainishwa kwa mujibu wa katiba na sheria ya wewe katika nafasi yako ya waziri mkuu.
Lakini katiba iko vizuri sana, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 51(3) e na mambo mengine, na hata ile katiba na hata ile ibara ya 52 zote zimeeleza vizuri sana. Lakini dhana ya kuwajibika kwenye nchi yetu sio dhana mpya, watu wanawajibikaga tu. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi aliwajibika kwa kujiuzuru nafasi yake ya uwaziri wa mambo ya ndani, lakini kwa makosa ambayo yalifanywa na wasaidizi wake, na Mwalimu Nyerere akalizia. Hakuwa yeye amewaonea wananchi wala hakuwa yeye aliyetenda dhuluma, lakini kwa sababu yeye ndio alikuwa waziri wa mambo ya ndani na wana vyombo vyake au maaskari wake wameenda kuonea wananchi, hakuwepo mtu mwingine wa kuwajibika zaidi yake yeye. Lakini Mheshimiwa Ngoyai Lowassa aliondoka hapa, alijiuzuru hapa, na mimi nikiwa mbunge hapa, kwa makosa, kwa tuhuma tu za Richmond akaondoka. Hata huyu Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi sasa ni katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, alijiuzuru hapa kwa madhira ambayo waliyapata wananchi kutokana na vyombo vya serikali vilivyoenda kushughulika na Operation Tokomeza, wakaenda kuonea wananchi na kuenda kuwatendea mambo yaliyo mabaya. Waziri wa mambo ya ndani akalazimika kuondoka na mawaziri wenzake zaidi ya watano. Kwa hiyo jumla mawaziri sita waliondoka siku moja kwa madhira tu ya wananchi waliofanywa kuhusu Operation Tokomeza. Hata huyu mheshimiwa waziri mwenyewe Simbachawene, huyu alikuwa waziri wetu, alikuwa waziri wa TAMISEMI, alilazimika kujiuzuru baada ya tume iliyoundwa kuona kwamba kuna tuhuma anazotuhumiwa katika mikataba ya madini, akalazimika kujiuzuru nafasi yake, wakati huo akiwa waziri wa madini, lakini baadaye alipoteuliwa kuwa waziri wa TAMISEMI akaletewa hizo tuhuma za kwamba katika namna ile au nyingine yeye ndio alikuwa waziri, akawajibika akajiuzuru nafasi yake, lakini yeye ndio waziri wa utumishi na utawala bora. Kwa hiyo dhana ya kuwajibika ipo, na ndio maana hata makamu wa rais mwenyewe alipofika kwenye swala la kuwajibika akasema kama maagizo yangu mimi ya mradi huu kufikia mwezi wa sita, yani kufikia Juni mwaka 2024, kama hujakamilika mimi naacha kazi. Huo ndio uwajibikaji mahususi wa viongozi wa kutokukubali kwamba kuchezewa nafasi uliyokabidhiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais ameonyesha njia kubwa sana katika hili eneo. Lakini hata huko Uingereza akina Tony Blair walijiuzuru nafasi zao za uwaziri mkuu baada ya kuona kwamba hawakutekeleza majukumu yao sawasawa katika baadhi ya maeneo. Sasa labda nizungumzie swala la sita ambalo ni kutokuwiana kwa taarifa ya uchunguzi na taarifa za ukaguzi. Ukisoma taarifa za TAKUKURU, DCI na DPP zimekuwa haziakisi ripoti ya wakaguzi CAG, PPRA, FIA, FIU pamoja na hata na mkaguzi wa ndani, mkaguzi mkuu wa ndani EAG na mbio za Mwenge. Kwa hiyo ukizikuta hizi taarifa zinakinzana moja hadi nyingine. Sasa ukiangalia uchunguzi kutofanyika kwa wakati, malalamiko yanawasilishwa TAKUKURU. Kwa mfano katika miaka miwili iliyopita malalamiko yaliyowasilishwa TAKUKURU yalikuwa ni 14,773, lakini majarada yaliyoweza kufanyiwa uchunguzi katika kipindi hicho cha miaka mitatu ni majarada 993 tu. Hapa maana yake ni kwamba malalamiko yaliyopokelewa yaliyoweza kufanyiwa kazi ni majarada ni asilimia 6.7 tu. Sasa lakini pia hata kesi zenyewe na hivyo maanake majarada 93.3 hayakufanyiwa uchunguzi wa aina yoyote. Lakini kesi nazo tulizoshindwa ni asilimia 43. Asilimia 43 ya kesi tulishindwa. Sasa unajiuliza kama jarada lilichunguzwa vizuri, kama jarada lilifanyiwa uchunguzi vizuri na mamlaka husika ya PCCB, DPP akajiridhisha, wakapeleka mahakamani, kesi tunaenda kushindiwa kwenye eneo gani? Kesi tunaenda kushindiwa kwenye eneo gani? Na ukiangalia kila mahala ambako watuhumiwa wa rushwa na ufisadi wamekingiwa kifua na mamlaka za serikali. Kwa mfano ukienda TRAB na TRAT, hata ripoti ya CAG ya mwaka huu inazungumza kwenye eneo la TRAB na TRAT tu mpaka sasa hivi ni trilioni 10.46. Kodi hizi ni kodi zilizoshikiliwa katika mapingamizi mbalimbali, trilioni 10.48. Hata tungeshinda tu asilimia 50, tungeshinda, tungepata trilioni 5. Lakini zimeshikiliwa tu, hazifanyiwi uchambuzi, kesi hazisikilizwi kwa visingizio mbalimbali, mara bodi hamna, mara watumishi wa kufanya hamna, mara bajeti hamna. Unaweza kweli ukawa na sababu za namna hiyo katika jambo kubwa namna hii? Lakini ukiangalia hata FIU, Nilishasema hapa bungeni zaidi ya trilioni 280 ambazo zina ni miamala ambayo inahitaji kuchunguzwa ili kuthibitisha miamala shuku ni ipi na ina thamani gani za fedha, na kufanya ukaguzi wa mwisho ili kuhakikisha kwamba kama ni TAKUKURU anachukua hatua zake na kama ni DCI anachukua hatua mahususi kuhusiana na jambo hilo. Watuhumiwa rushwa za ufisadi kutokufikishwa mahakamani. Hapa nilitaka kusema na hapa nasema kwamba mamlaka za uchunguzi zimekuwa zikituhumu vizuri tu kuhusiana na kashfa za rushwa, lakini pamoja na uhujumu uchumi. Lakini pamoja na hayo yote, taarifa zinaonyesha kwamba katika kipindi cha mfano cha miaka 2 ni kesi 9 tu ambazo zilipelekwa kwenye makosa ya uhujumu uchumi kwenye ile mahakama yetu inayoshughulika, Mahakama Kuu ya Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, licha ya kwamba watuhumiwa wengi wa rushwa na ufisadi hawakupelekwa mahakamani. Kwa hiyo kwamba hapa nini ninachotaka kusema kwamba katika miaka 2 kesi 9 tu, na zenyewe hatujaelezwa hata zina thamani gani ya fedha. Lakini pia kama nilivyosema kwamba watuhumiwa wengi wa uhujumu uchumi na ufisadi, uhujumu uchumi na rushwa hawafikishwi mahakamani, na ndiyo maana ya hizi kesi 9 peke yake katika miaka 2, licha ya wakaguzi kutuonyesha matobo kila sehemu, kila sehemu wamezungumzia rushwa. Nilitolea mfano pale kwamba kwa mfano katika mradi wa SGR trilioni 3.4 ziliripotiwa trilioni 1.7, lakini na ule mradi mwingine zikaripotiwa trilioni 1.7, jumla ya trilioni 3.4 katika SGR peke yake. Kwenye deni, kwenye mikopo iliyokopwa nje ya sheria na utaratibu uliowekwa wa kikatiba zaidi ya trilioni 2.5. Watu hawa waliohusika na mipango hiyo wapo, lakini hakuna hatua ambazo zimeweza kuchukuliwa. Bwawa la Mwalimu Nyerere trilioni 1.4 almost. Lakini pia tatizo jingine kubwa tuliloliona ni kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imekuwa haitangazi hadharani majina ya watuhumiwa wanaohusika na tuhuma za rushwa, haitangazi hadharani. Lakini mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA imekuwa ikiwatangaza kwa majina, vyeo na hasara walioisababisha wahusika wote wa uhujumu uchumi na wa ufisadi. Lakini TAKUKURU yetu huku haifanyi hivyo, na huwezi kuelewa sababu yake ni nini, kwamba chombo hiki muhimu kinakuwa tena maficho ya wahalifu. Kwa nini huko ZAECA? Na mimi nataka nichukue nafasi hii kabisa kabisa kumpongeza sana mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi huko Zanzibar ZAECA, ambaye amekuwa akifanya haya mambo mazuri. Kule wanakamatwa kila mtu, mpaka ofisi ya CAG wamekamatwa kwa ajili ya mambo ya rushwa, mpaka ofisi zote za serikali, na wanawatangaza hadharani, wakiwapeleka mahakamani wanawatangaza. Hapa watuhumiwa wakipelekwa mahakamani hawatangazwi mahala popote. Kuingia mikataba ya siri na rasilimali za taifa. Hapa nilisema tu kuna mikataba 43 ya rasilimali ambayo imeingiwa na serikali kwa siri, huku sheria zinakataza kuingia mikataba ya rasilimali kwa usiri. Hapa utawala bora uko wapi? Na hili limeruhusiwa tu nalo liendelee. Hivi sasa Watanzania hawajui mikataba iliyoingiwa kwa kificho inalenga kuficha nini? Wanataka kuficha jambo gani? Kwa nini inafichwa? Sheria zetu zote ya ulinzi wa rasilimali na ile ya uwazi zinakataza mambo haya kufanyika kwa siri. Kwa nini yameendelea kufanyika? Na kwamba lakini pia kuna huu mkataba huu wa EPC plus F. Tulizungumza hapa bungeni kwamba mkataba wa EPC plus F ni mkataba ambao una matatizo makubwa kwenye nchi, lakini uliingiwa. Tukauliza, hebu tuambieni basi zile terms jamani, hizo terms zimeandaliwaje, zina mambo gani humo ndani? Tuelezeni kwa kina vipengele vyake vikoje, una tofauti gani huu mkataba na miradi mingine ya kawaida, ambako katika miradi ya EPC plus F ina thamani ya trilioni 3.75. Sasa hii mikataba ya trilioni 3.75 tunapoitumia kwa mfumo huu wa EPC plus F ina tofauti gani na mikataba mingine? Lakini jawabu hili haliwezi kutolewa. Waziri wa fedha, waziri wa miundombinu Ambayo wakati huo ni Profesa Mbarawa, lakini na waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba walisema hii miradi inatufeva, tutaweza kujenga mabarabara kwa haraka, lakini miradi hii mkandarasi atajenga yeye mwenyewe mpaka kumaliza, halafu serikali itamlipa baadaye polepole. Katikati ya safari serikali ikabadilisha maelezo, ikawa tena miradi hii ya barabara serikali inalazimika kutoa kwanza 10% ambayo ni bilioni 375 ndio wakandarasi waanze. Mgongano huu, miradi hii toka isainiwe mwaka jana mwezi wa 5 au wa 6 mpaka leo hii mwaka mzima hakuna hata kilomita moja imeanza, na wakandarasi hawa hawajaanza ujenzi. Maelezo ya serikali kama hayo kwamba unajua huu mradi tunasubiri kuwalipa kwanza advance ya bilioni 375, lakini vile vile wanakamilisha kufanya design. Lakini mwisho wa siku mkaguzi CAG katika taarifa za fedha za mwaka huu ameuanika ukweli wote juu ya mikataba ya EPC plus F katika ukaguzi uliofanyika wa mwaka 2022 mwaka 2023, ambako anathibitisha kwamba mikataba hii kwanza ilisainiwa. Mikataba hii ilisainiwa bila kuthibitisha ufadhili wa fedha wa miradi hiyo. Lakini pia ilisainiwa wakati wakandarasi walioteuliwa hawakuwa hata na uwezo wa kuweka dhamana zile za kibenki, ambayo ni dhamana hizo inatakiwa lazima uweke 10% ya mradi, ambao kwa ujumla inatakiwa uweke dhamana ya bilioni 375. Hizo dhamana mpaka sasa hivi zimekosekana. Na hii ndiyo chanzo cha kuchelewa ujenzi wa hizi barabara zenye kilomita 2035 kama sikosei. Sasa kama mawaziri waliripoti kwamba mjenzi atajenga kwa fedha zake na ana uwezo mkubwa, leo hii kumbe makampuni yaliyoajiriwa hayana pesa, hayana uwezo wote, na wakati wanasaini mkataba walikuwa wanajua kwamba hao hawana fedha, hawana uwezo wa kifedha, na wakati wanasaini walikuwa wanajua kwamba hao wakandarasi hawana sifa za msingi za kujenga hii miradi. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba tumepeleka ahadi hewa kwa wananchi, wananchi wanasubiri barabara hewa, lakini pia mambo ambayo mengi ambayo yalikuwa yamejificha katika hili jambo. Mambo mengi ambayo yalikuwa yamejificha katika hili jambo na kuashiria kwamba yawezekana tu ilikuwa ni maslahi binafsi, kwamba kwa nini bunge, kwa nini waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba na waziri wa ujenzi Mheshimiwa Profesa Mbarawa watumie nguvu kubwa sana kwanza kuudanganya umma, lakini pia kutueleza hata mambo ambayo hayamo kwenye mkataba, lakini na kuwafanya Watanzania wawe na ahadi hewa ya ujenzi wa barabara. Mpaka sasa hivi kwenye maeneo hayo ambayo tumewaahidi wananchi hakuna kinachoendelea. Nimalizie, taarifa zangu zimekuwa ndefu na nyingi, lakini nataka nimalizie kwa kifupi kwamba zungumza kwamba kumekuwepo na viongozi na watumishi wa umma ndani ya serikali ambao si raia wa Tanzania. Tulipokea hii taarifa hii ya uhakika kutoka kwa viongozi, baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali kuajiriwa hapa nchini na kupewa hata madaraka makubwa wakiwa sio raia wa Tanzania. Na hii imezungumzwa na mkuu wa majeshi CDF Jenerali Jacob Mkunda, Jenerali Jacob John Mkunda wakati wa mkutano wa 7 wa mkuu wa majeshi na makamanda wake katika mwaka huu wa 2023 uliofanyika tarehe 22 Januari mwaka 2024 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako alieleza wazi kwamba kuna baadhi ya alieleza kwamba niseme tu nirejee maneno yake kwamba taarifa zilizopo, baadhi ya waomba hifadhi hao au wakimbizi au familia zao wameajiriwa serikalini kwa nafasi mbalimbali na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi. Maana yake kwamba tuna viongozi katika mpaka maeneo ya maamuzi, tuna viongozi mpaka kwenye vyombo vyetu, mpaka kwenye tuna viongozi na watendaji wa serikali katika maeneo mbalimbali na hata mpaka kwenye nafasi za maamuzi ambao sio raia wa Tanzania. Sasa kutokuwa na hawa kama ni hatari kubwa sana kwa taifa kuwa na viongozi ambao sio raia wake. Huwezi ukategemea uzalendo. Huwezi ukategemea kuna utendaji wa haki. Huwezi ukategemea kwamba kuna utashi katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa yanapatikana. Lakini nchi yetu ni kuiweka rehani. Sasa isingetegemewa kabisa waziri wa utumishi na utawala bora Katika hotuba yake akashindwa kulizingatia jambo hili ambalo vyombo vya dola vimejiridhisha nalo. Alipashwa kuwataja viongozi wote ambao sio raia wa Tanzania waliotuhumiwa katika ripoti ya vyombo vya dola ambao si raia wa Tanzania na ambao wako kwenye nafasi mbalimbali, lakini na kutueleza serikali imechukua hatua gani sasa kwa watumishi hao ambao hivi sasa wako kwenye hizo nafasi. Tungetegemea kutangaziwa hatua za serikali ilizochukua. Kama wako kwenye nafasi mbalimbali, kama ni za uteuzi wangekuwa wameshatenguliwa. Kama wako kwenye nafasi ambazo ni za utumishi wa umma wangekuwa wameondolewa kwenye orodha ya watumishi wa umma. Mwisho nimalizie taarifa za hivi karibuni, kuwepo kwa taarifa nyeti zisizothibitishwa. Kuna mambo ambayo yanajitokeza ambayo hayajathibiti, yanajitokeza na yanatolewa na viongozi wakubwa, lakini yanatolewa na waandamizi wakubwa huko serikalini kutokana na matamko makubwa ambayo wanayoyatamka ambayo kwa kweli yanaathiri usalama wa nchi. Lakini pia taarifa hizi zinapotolewa kama ni za kweli au ni za uongo, zilipaswa kuwa zimethibitishwa na serikali ili kuondoa, kwa sababu Watanzania wakisikia taarifa zozote zile zinazohusu nchi yao wanakuwa na sintofahamu kubwa. Kwa mfano, iliwahi kutokea Mheshimiwa Albert John Chalamila wakati akiwa mkuu wa mkoa huko Kagera mwaka 2022 alisema baadhi ya mawaziri wameacha majukumu yao ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na wanahangaika nje ya nchi kutafuta fedha kuja kumng'oa Mheshimiwa Rais mwaka 2025. Wanahangaika kutafuta fedha, yani mawaziri wa serikali waliokula kiapo wakaapishwa, wanatoka wanakwenda nje ya nchi kutafuta fedha, na fedha hizo maanake ni fedha haramu, na njia hizo wanazozitumia ni njia haramu za kutafuta fedha kuzileta hapa nchini kuja kumuondoa Mheshimiwa Rais. Kumng'oa Mheshimiwa Rais maanake unakuja kuparalyze mifumo inayomsupport Mheshimiwa Rais kuwepo madarakani. Maanake ni kwamba unakuja kufanya uhaini. Sasa kauli kama hii hatukusikia waziri wa utawala bora na vyombo vingine vya usalama aidha kuthibitisha kwamba yaliyosemwa na mkuu wa mkoa ni ya kweli au kuyakanusha kwamba hayakuwa na ukweli, na kama hayakuwa na ukweli basi yeye aliyetoa taarifa hizo alitakiwa kuwa ameadhibiwa, na kama yalikuwa na ukweli basi aliyowataja kwa majina wangetambulika na wao wangekuwa wameadhibiwa. Ni kama ni mawaziri wangekuwa walishatumbuliwa muda mrefu ili kupisha wazalendo waweze kufanya hizo kazi nzuri za umma. Lakini hivi majuzi Mheshimiwa Paulo Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, tarehe 12 Aprili 2024 akiwa na viongozi wote wakuu wa nchi pale katika kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine Monduli, alisema yeye, kwa kifupi tu, siwezi kunukuu alichokisema, lakini kwa kifupi alisema kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao wanafadhili Mheshimiwa Rais kutukanwa katika mitandao na wanatumia fedha kwa ajili ya kufanikisha hilo jambo la mheshimiwa kutukanwa. Sasa nukuu ipo kwa urefu wake kama alivyosema Mheshimiwa Makonda. Sasa taarifa hizi zote mbili, hawa kwanza ni wakuu wa mikoa. Mheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Chalamila ni wakuu wa mikoa, ni mamlaka ambayo huwezi kuidharau. Wameshasema, mwingine anasema kuna mawaziri wanafuata fedha nje ya nchi kwa njia haramu, maana yake na kuziingiza hapa nchini kwa ajili ya kufrustrate mifumo inayomsupport Mheshimiwa Rais kuongoza nchi. Lakini mwingine anasema kwamba kuna watu wanafadhili Mheshimiwa Rais kutukanwa katika mitandao. Manake haya yote mambo haya ni kiongozi mkubwa huyu wa nchi. Hawa wakuu wa mikoa kama nilivyosema ni mamlaka za serikali na ni mamlaka ambayo sio ya kutiliwa mashaka. Akisema mkuu wa mkoa, imesema serikali. Lakini cha kushangaza hadi leo hii tulioko hapa, waziri wa utawala bora Mheshimiwa Simbachawene katika taarifa yake hii ameshindwa kuliongelea jambo hili nyeti sana. Rais anatukanwa matusi kwa kufadhiliwa na mawaziri. Rais ana tishio la mawaziri kumng'oa kwenye nafasi yake kwa kuchukua fedha kutoka nje ya Tanzania, maanake kwa njia zilizo haramu. Bado Watanzania hawajaelezwa. Akitajwa rais, imetajwa nchi. Hamwezi, anapozungumzwa rais wa Tanzania sasa hivi inazungumzwa Tanzania. Sasa kama jambo ndio liko hivyo, kama taarifa hizi zingekuwa hazina ukweli, Vyombo au waziri wa utumishi na utawala bora angekuwa ameshazikanusha taarifa hizi. Lakini taarifa hizi kama zingekuwa na ukweli, basi hao mawaziri wote wanaohusika kufanya hivyo tungekuwa tumesikia wametangazwa kwa majina tukawafahamu, lakini na adhabu zao ikiwa ni pamoja na kutenguliwa, lakini pamoja pia na adhabu zingine za kisheria, kwa sababu kufanya hivyo kwanza ni jambo la uhaini, lakini pia ni jambo ambalo ni la ukosefu wa maadili. Kwa hiyo ni lazima kama nchi, rais ni taasisi nyeti, ni lazima tuilinde kwa wivu mkubwa. Na narudia kusema kwamba kama hizi taarifa ni za uongo, maana yake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Makonda na waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Chalamila wanatakiwa, kama ni maneno ya uongo, kama wamesema tu, walikuwa wanasema tu uongo, lazima wachukuliwe hatua na wakamate washtakiwe kwa makosa ya uhaini uchumi na makosa ya uhaini, kwa sababu huwezi ukaleta taarifa nzito kama hivyo za uongo kwenye jamii. Lakini kama taarifa zao walizozisema ni za ukweli, basi hawa wote waliowataja watajwe kwa majina, taifa liwajue na hatua zichukuliwe dhidi yao sambamba kulingana na sheria inasema nini. Hapo ndipo tutakuwa tunatekeleza kwa vitendo dhana ya utawala bora, na hapo ndipo tutakuwa tunatekeleza kwa vitendo dhana ya utawala wa sheria. Naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kusema kwamba tumefanya makosa mengi sana katika usimamizi tumefanya makosa mengi sana katika mfumo wetu wa utumishi wa umma, tumefanya makosa mengi sana katika mfumo wetu wa utawala bora. Ni muda sasa mwafaka wa kurekebisha kasoro hizo na kuweza kutengeneza taifa lenye misingi mizuri, misingi ya utawala bora, misingi ya utawala wa sheria, misingi ya kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kulifanya taifa letu lionekane mbele za mataifa na dunia nzima kwamba sisi tulishaamua kujenga taifa la kizalendo, tulishaamua kujenga taifa lenye mafanikio makubwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nimalizie tu tena kidogo hapa kusema tu kwa kifupi kwamba kuna hizi taarifa ambazo Tanzania yetu tunailinganishaje na nchi zingine katika kimataifa tunapojipima. Ukiangalia taarifa ya Illicit Financial Flow, Tanzania kila mwaka tuna wastani ya utoroshaji wa fedha nje ya nchi zaidi ya trilioni 3.5. Lakini ni Tanzania ni nchi pekee ambayo adhabu za makosa ya miamala ya transfer pricing yanayofanywa, makosa hayo yamesamehewa. Maanake mtu akikutwa na makosa ya transfer pricing anasamehewa na hatozwi faini ya aina yoyote. Lakini tulipojipima kimataifa katika ripoti ya Transparency International ya mwaka 2023, sisi tulionekana tuliscore asilimia 40 tu na tukashika nafasi ya 87 kati ya nchi 189. Na kwa tathmini hii naweza tu kusema kwamba bado tunafanya vibaya sana katika usimamizi wa dhana ya utawala bora, na kama taifa tuna wajibu wa kujirekebisha na kujenga taifa imara, lakini kwa kuhakikisha pia wanaohusika wanachukuliwa hatua za kisheria.